Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kufuatia taharuki iliyozuka maeneo ya Tegeta Kibo Complex baada ya mtoto mdogo wa miaka 2 kunywa pombe kali aina ya K VANT na kisha kuzimia. Wakati nazungumza hapa, unaweza kudhani kama nakutania, lakini huo ndio ukweli. Mtoto huyo amekunywa pombe ya kijana mmoja anayefanya kazi ya kuuza nyama katika bucha lililopo jirani na nyumbani kwa wazazi wa mtoto huyo, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wanasema kwamba kijana huyo muuza nyama alikuwa akinywa K VANT yake, lakini akanyanyuka kwenda kumhudumia mteja na kuiacha chupa ya pombe hiyo sehemu alipokuwa amekaa, na ndipo mtoto huyo alipoivamia chupa hiyo na kuinywa kama juisi ya embe.
Mtaka maji ilikuwa kunywa pombe. Sasa Nevine si akaona pombe, akaanza kulia pombe.
Kwa hiyo akaanza kulilia.
Eh.
Au kumpeleka hospitali K VANT sio nzuri.
Nuse.
Mpe nani?
Mau maziwa.
Maziwa. Tafute maziwa, haina haja. Yaani kama
Maziwa yapo ndani, maziwa yenyewe nakata.
Tukio hilo limetokea hii leo Aprili 7, ambapo baada ya kupata taarifa Global TV ikafunga safari hadi eneo la tukio na kumkuta mtoto huyo akiwa tayari ameshapatiwa huduma ya maziwa na msaada mwingine hadi akafanikiwa kuzinduka, huku kijana huyo akiwa na hofu kubwa asijue nini cha kufanya. Kwa mujibu wa mama mzazi wa mtoto huyo, anadai hajui lolote lile, kwani wakati tukio hilo linatokea alikuwa nyumbani kwake akiendelea na shughuli zake, na taarifa ameipata baada ya timu ya Global TV kufika nyumbani kwake.
Mimi sijaona kwa sababu mimi mtoto si ndo kama huyo hapo anacheza.
Nuse.
Wewe umeambiwa amepelekwa hospitali.
Njoo.
Na mimi watoto wangu ndo kama
Njoo nikupe hela. Njoo, njoo.
kweli wewe unasemekana una.
unajua mtu ambaye alikuwa amelia hata kama ni nusu saa au lisaa lililopita, ukimwangalia na yani ukimtizama tu unajua kabisa kweli huyu mtu amelia. Kwa mimi siwezi kukuficha. Na watoto wangu uzuri wale pale.
Sasa
Sasa nyinyi wanawaambia kwamba amepelekwa hospitali, mume wangu yuko kazini.
mumewe yuko wapi?
Mdogo wake mimi namjua huyu kaka anaitwa Dula, si ndio? Ndugu yake anaitwa Ali. Mwingine ndo wale wengine wadogo, kuna mwingine namjua huyu
Hakuna mtu ambaye mwenye tabia za ulevi ulevi hapo?
hapo. Jamani, mbona maswali yenu magumu hapo? Walevi najuaga wanakaaga hapo.
Wanakaa hapo vijana wenyewe. Wapo kama wangapi?
Si wanakuja na kuondoka, utahesabu.
Au yaani hapo wanahusika na kuuza pombe au ni vijana tu wanakuwa na vijana wenzao?
Wanakuja huwa wanapitaga tu, wanachukua wanaondoka.
Muhusika wa tukio hilo ambaye ni muuza bucha amegoma kabisa kutoa ushirikiano kwa timu yetu, na hiyo ni baada ya kukana kwanza si yeye anayehusika, lakini baadaye akakiri na kukataa kuzungumza lolote. Global TV inaendelea kufuatilia jambo hili na tutakuletea taarifa kamili, lakini tunatoa wito kwa wazazi, walezi, ndugu na majirani kutofumbia macho ama kufurahia vitendo vya aina hii, kwani watoto ni hazina ya taifa na wanapaswa kulindwa, kusimamiwa na kuongozwa katika njia iliyo sahihi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.